We have 6 number classrooms on every floor, and then we have a ramp, a staircase, and then at the top we have 2 number laboratories. At the total will be,
So all of them are ground plus 2, ground plus 1.
yeah, we have 3 floors. Each floor is 6, 6, 6.
3 floors.
Then the total number of classrooms will be 16, and then we have 2 number of laboratories. Asante.
Wakati huu Mheshimiwa Rais ataelekezwa kwenye mjengo wetu kwa safari fupi. Kwa hivyo tuwe tu watulivu tunaposubiri kurudi kwake mgeni rasmi. So tuwalete wanafunzi pole pole sasa. Tuwalete wanafunzi pole pole. Wanafunzi waje pole pole. Walimu tulete wanafunzi pole pole. Walimu tulete wanafunzi vile tulikubaliana pole pole. Kambele. Pole pole watoto. Tuwe watulivu. Wanafunzi tuje pole pole kwa utulivu. Check. Tuje tu kwa taratibu na tusisukumane, pole pole tu, pole pole.
Karibu, karibu hapa Kawangware, mmekaribishwa kwa shangwe kuu. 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 Avari baba kende, kende, avari baba, avari baba kende, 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 baba sani ni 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 ni. Kebeka kura mangase, mangase, kebeka kura, kebeka kura mangase, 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 baba matakere ngwe sani ni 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 ni. Kura mangase, mangase, kebeka kura, kebeka kura mangase, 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 baba matakere ngwe sani ni ni. Chisani sano nemo, chisani sano nemo bambito, chisani sano nemo chambo chambo.
Hamjambo. Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione. Basi mimi leo nimefurahi sana. Nimekuwa nikitamani sana kufika Kawangware School, lakini leo nimefurahi, nimefika hapa Kawangware kwa mwaliko wa mjumbe wenu Mama Beatrice Elachi, na nimefurahi sana Kuona ya kwamba kuna mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma katika darasa yenye iko sawasawa na kuna walimu sawasawa. Kwa kutambua umuhimu wa masomo ya watoto wetu wote, ndio serikali tumeajiri walimu wapya 76,000. Na mimi nataka niwahakikishie, in the coming budget tutaajiri walimu wengine 20,000 ndio watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma sawa sawa. Mimi vile vile nilikubaliana na wabunge wa Nairobi, nikawaambia kwa sababu kuna changamoto kubwa, mchunge sana watoto hapo, eh? Don't push, don't push. Nikakubaliana na hawa waheshimiwa ya kwamba kwa sababu Nairobi iko na shida kubwa ya madarasa, nikawapatia kutoka serikali kuu shilingi bilioni 1 watu wa Nairobi wajenge madarasa mengine 500. Na mimi nataka nimshukuru Mama Beatrice kwa sababu nimeona ametekeleza hiyo kazi tulikubaliana, anajenga hizi madarasa hapa katika Kawangware Primary na vile vile katika mashule mengine. Sawa sawa. Mimi nimekuja hapa kuiangalia na sasa nimethibitisha ya kwamba Mheshimiwa Beatrice Elachi anafanya ile kazi tulikubaliana na yeye, vile vile wale waheshimiwa wengine. Na kwa sababu nimefika hapa leo, mwalimu mkuu wa hii shule na mjumbe wenu ameniuliza ya kwamba mnahitaji madarasa zaidi. Bado kuna watoto wanaishi hapo kwa nini madarasa ya mabati, si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nitawajengea madarasa mengine 10 ya Kawangware Primary, si ndio? Na mimi nataka ndani ya wiki 2 contractor awe amefika hapa aanze kujenga hiyo madarasa. Ndani ya 4 months iwe imekuwa tayari, ndio watoto wa Kawangware wasome mahali pazuri. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Vile vile huyu Mama Beatrice Elachi ameniambia na mwalimu wenu mkuu amenieleza ya kwamba hii shule muko na watoto wengi na mnahitaji bus, si ndio? Sasa nitaenda nitafute school bus, mimi niwatumie school bus italetwa hapa, si ndio? Nitatuma huyu deputy wangu, huyu Profesa Kithure Kindiki, nitatuma yeye na bus, alete bus kwa hii shule. Sawa sawa. Mimi nataka mjue, sawa sawa, nyinyi wanafunzi mfanye bidii. Sisi tumejitolea kama wazazi wenu na kama serikali ya Kenya kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Jameni, tumeelewana? That is why we are hiring more teachers, we are putting more money in classrooms so that we can give every child in Kenya an opportunity to be their best. Sawa sawa. That is our commitment, that is our plan, and by God's grace we are going to succeed together. Sawa sawa. Tumekubaliana? Mimi nataka kujua kutoka kwenu. Nyinyi mtakuwa watu wa nidhamu. Mtafanya homework. Mtaheshimu wazazi wenu. Mtaheshimu walimu wenu. Mtafanya bidii. Kawangware itashine. Haya basi, tuko pamoja. Mimi naona sasa mambo yenu yote iko sawa. So hapa niko na deputy wangu Profesa Kithure Kindiki, mpigeni makofi. Hapa niko na huyu mama anaitwa Karen Nyamu, ndio senator wetu mteule wa Nairobi.
Hapa niko na MCA wetu Bwana Njogu, mnamjua. Hapa tuko na Mama Beatrice Elachi ambaye ni mbunge wetu wa hapa. Tuko na Gavana Ray, mnajua Sakaja? Atusalimie. Ngoja kwanza. Niko hapa na waziri wangu, waziri Bwana Julius Ogamba ambaye ni waziri wa elimu, na tumekubaliana. Sikizeni. Wewe mwalimu, huyu waziri atakutafutia computers ya ile ICT hapo umesema. So atapangana na hiyo maneno. Hapa tuko na mbunge wa Dagoretti South anaitwa KJ. Na tuko na Muchiri ambaye ni deputy governor wetu wa Nairobi. Na tuko na Bwana Aladwa mbunge wetu wa Makadara na chairman wa ODM hapa Nairobi. Tuko na Mheshimiwa Yusuf Hassan mbunge wetu wa Kamukunji. Niko na ndugu yangu Karauri mbunge wetu wa Kasarani. Niko na rafiki yangu Oluoch mbunge wetu wa Mathare. Niko na huyu anaitwa Robert Alai ni MCA wetu wa jirani hapa. Na niko na wadosi wengine, na huyu MCA wetu Clarence Munga MCA wa Kabiro. Na huyu ni MCA wa Gatina. Na huyu ni Mungwana Swale kutoka kule Embakasi South. Si gavana atusalimie. Masaki wa kutoka Embakasi pia.
Mko salama? Mnanijua? Naitwaje? Alala, mlijuaje? Mliniona wapi? Lakini leo niko hapa live. Mnajua nawapenda? Nawapenda sana. Hata nyinyi mnajua president anawapenda, na ndio maana ako hapa, kwa sababu msisukumane. President ako hapa kwa nini? Kwa sababu anawapenda. Sawa sawa. Nani ako na hii? Mko na hii? Mnapata dishi? Niendelee kuwaletea ama niwache? Mnashibanga? Ni tamu? Niongeze nini? Chips, nyama, chapo. Chapo itaongezeka. Sawa sawa. Mkienda nyumbani mtasalimiana. Mwambie wazazi wenu wamesalimiwa na President William Samoei. Alafu pia wamesalimiwa na Governor Johnson na wamesalimiwa na Mheshimiwa Beatrice. Promise me one thing. Si mimi niliwa promise ndawaletea food. Imeshawahi kukosekana hata siku moja? Si inakuja kila siku? So have I kept my promise? I want you to keep your promise. Sawa sawa? Will you work hard? Will you be kind to each other? You'll be kind to your neighbor. And you listen to your teachers. So you keep your promise, I will keep my promise. Sawa sawa? Tunawapenda sana. God bless you.
Something. Haya, wacha Mama Beatrice atusalimie, ndio mjumbe wetu wa hapa.
Wanakawangware, mnajisikiaje? Mumeona prezo ama hamjaona prezo? Mumemcheki kuanzia juu mpaka chini. Nani atakuwa prezo hizo miaka zingine? Your Excellency, what I really want to plead is that when you see these children, among these children, the capitation we get from national government is only for 134 children. So it is my plea, not just for this school, but all schools in Nairobi, tulete watu wa huduma, wapatiane birth certificates kwa hawa watoto, ndio government iweze kupata capitation ya kulinda hawa watoto. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, hapa nataka nimuombe gavana, maji iko pale Naivasha na inatusumbua sana hapa. Kama tunaweza tengenezewa hiyo maji ifike huku, Itasaidia sana kwa hygiene na haswa kwa watoto. Na mwisho ni sewer line. Hiyo sewer line kwa wakati mwingine inabidi tunabeba kinyesi kutoka kila Friday na tuna spend pesa nyingi sana. Kwa hivyo ningewaomba sana, hasa wakati wa mvua, Mheshimiwa Rais, kinyesi chote kinatoka, inabidi tunaleta exhaust pipes za kutoa. So we are really pleading for that, but my plea is to get teachers for the JSS for this school. We have 1,500 JSS students here. So if we can get a few teachers, we will really appreciate Your Excellency.
Haya, huyu mama ameniambia ya kwamba anahitaji walimu wengine 8 wa JSS. Bwana Ogamba, 2 weeks walimu 8 wapatikane, tuongeze kwa hii shule ili wazazi wasihangaike kulipa walimu wa BOM. Na hata unaweza kuchukua hao wa BOM tuingize hawa ndio wasonge wakisonganga. Si namna hiyo? Basi asante sana, tunawapenda sana na tunawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much. Aya, watu wa Kawangware hamjambo. Vile niliwaambia hapo, huyu mama Beatrice Elachi anajenga madarasa 18 hapa, nilimpatia pesa ya serikali na anafanya kazi mzuri, mpigeni makofi. Na kwa sababu watoto wenu ni wengi, nimekubali ya kwamba watoto wenu ni wengi, so mimi mwenyewe nitawaongezea madarasa mengine 10 ndio watoto wenu wapate mahali pazuri pa kusoma. Alafu ya pili, nimeambiwa pia wale walimu wanafundisha hapa ni wale nyinyi wazazi mnalipa. Sasa leo nimemwambia waziri, na waziri yuko hapa, wiki 2 atumane walimu wanaolipwa na serikali wengine 8 wa kufundisha katika shule hii ya Kawangware, ndio tupunguze mzigo ya malipo kwa wazazi ambao wanalipa hiyo mambo ya BOM. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Ya tatu, tumekubaliana na huyu Njogu na mama Elachi ya kwamba ile bili ya maji hapa huyu Njogu anaenda kulipa saa hizi, mambo ya bill iwe imekamilika, na Sakaja amekubali maji atatoa mfereji kubwa kutoka kule Naivasha Road ikuje mpaka hii shule, na hata nyinyi wananchi wa hapa mupate maji, ndio dunia hii iweze kusonga mbele. Kawangware hoye! Tumekubaliana?
Tuende namna hiyo. Bas, mimi nawapenda sana, asanteni. Tunaenda kwa shule yenu hapa chini na tusonge tukisonga pamoja. Na nyinyi watu wa Kawangware mmekubali tuungane jameni? Si tumesema ukabila tuwache, na chuki na migawanyiko na ubaguzi, tuungane tuwe kitu kimoja, ndio Kenya isonge mbele. Nawapenda sana. Thank you very much and God bless you. Na nimekubali hawa vijana tuwapange na ajira. Sawa sawa. Yeah, hiyo kazi mtaani watu 18,000 tunawaajiri tarehe 1 April. Sasa ujipange. Usisubae huyu hata wamama pia waingie hapo ndani wajipange. Sawa sawa, asante sana, nawapenda.
Twajivunia amani, umoja, mbele twasonga.